Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuko katika juma la kwanza la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atujalie ni wenye kudiriki majuma yote, bali atujalie ni wenye kuidiriki Ramadhani yote biidhnillahi alkarim. Juma letu hili la kwanza la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tutazungumzia ahamiyatu du'a fi hayati al-insan, umuhimu wa dua katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu au nidhamu ya Uislamu, saa zote mwanadamu atakiwa iwe yuko katika ibada. Ukiangalia sala, sala ni ibada, adduau bi khairin. Ukiangalia saumu ni ibada, na zote hizi au kila ibada lazima kupatikane adhiya ndani yake. Hii ni kuonesha Mola Subhanahu wa Ta'ala amweka mwanadamu katika mazingira ya kumuomba saa zote. Na maudhui haya hasa yatakiwa tuyarakiz na tuyaangalie katika mwezi huu wa Ramadhani. Na kwa nini tumeonelea tuzungumze maudhui haya? Tayib, aya ambayo kwamba nimeisoma, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, ni aya ambayo kwamba iko katika surati al-Baqara. Kabla ya aya hii Mola Subhanahu wa Ta'ala atuelezea aya za saum. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Kisha Mola hajatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Aya zikaendelea, kisha Mola katikati hajatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Aya za sauma hazijaisha, kwa sababu baada ya aya hii Mola hajatuambia uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Aya za saumu bado zaendelea, lakini Mola akaichukua aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun akaiweka katikati mwa aya za saumu. Ni kwa sababu gani? Hii yaonesha kwamba Muislamu atakiwa akithirishe sana kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, na fil hali ya kuwa yuko katika ibada ya saum. Mola atuambia inni qaribun, mimi niko karibu sana. Mola ashatuamrisha kwamba tumuombe, ud'uni wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sadkhuluna jahannama dakhirin. Atuambia tumuombe Mola. Mola atuamrisha kwamba tumuombe, ud'uni astajib lakum, ashatuambia tumuombe, bimaana saa zote ni kumuomba Mola. Lakini katika aya hii ambayo kwamba Mola ameiingiza katikati mwa aya za saum, atuambia fa inni qaribun, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya mwenye kuniomba saa zote au wakati wowote ule ambao kwamba yeye ataniomba, bimaana fil hali ya kuwa mtu amefunga. Kwa hiyo ni fursatun dhahabia pindi ikiwa tuko katika ibada hii ya saum, Kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kiibada, au kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa adhiya. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumfundisha As-Sayyida Aisha amuuliza, ya Rasulullah, niombe nini zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani? Amwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna maombi makubwa kama mtu kuomba msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kumwomba Mola akusamehe na akufutie madhambi yako, au kumwomba Mola akuepushe na adhabu ya moto, ni bora kuliko kumwomba Mola akuingize peponi. Yule mmoja katika salafu na salih asema, mimi simwombi Mola pepo, ninachomuomba ni aniepushe na ule moto tu. Simwombi Mola pepo, nataka aniepushe na ule moto tu. Kuonesha kwamba, na ndio Mtume alimfundisha Sayyida Aisha maneno kama haya, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa fa'fu anni, basi nisamehe. Kwa sababu tilqaiyan, maadamu kwanza utasamehewa madhambi yako, basi utaingizwa peponi. Kwa hiyo ni mwezi ambao kwamba mwanadamu atakiwa amuombe sana Mola wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na An-Nu'man ibn Bashir, Mtume asema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada, dua ndiyo ibada. Subhanallah, hebu angalia as-sala, ibada ya sala. As-sala, watuambia as-salatu lughatan ad-du'a bi khairin, sala ni kuomba dua, kuomba mambo ya khairi. Kisha na huku Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Kisha thumma tala, An-Nu'man ibn Bashir asema thumma tala, kisha Mtume akasoma waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kuonesha kwamba dua ndio ibada, na yoyote ambaye kwamba hatoomba dua basi hafanyi ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wafanya kibri, bimaana yule ambaye kwamba hamuombi Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwafanya kibri, na yule ambaye kwamba yuwamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwafanya nini? Yuwafanya ibada, kwa sababu ad-du'a huwa al-ibada. Maashara almuslimin, ad-du'a, dua ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumuombe na ametuahidi pindi tutakapomuomba atatujibu. Na ndiyo maana kwa kuwa ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na ni waadi wa Mola kwamba mkiniomba nitawajibu, ikawa nidhamu au maisha ya mitume salawatullahi alaihim ajma'in, ikawa saa zote humuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anza kuanzia Sayyiduna Adam alayhi salam, Abul Bashar. Sayyiduna Adam ukimsoma, qala rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna min alkhasirin. Pindi alipokula lile tunda na Hawa, alimwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna zalamna anfusana, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kisha tukamsamehe. Ni Sayyiduna Adam amuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Msome Sayyidina Yunus, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sayyidina Yunus amuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Msome Sayyidina Nuh, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Na dua nyingi ambazo kwamba ameziomba Sayyidina Nuh. Msome Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Msome Sayyidina Musa alayhi salam, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hawa wote ni mitume.
Na msome Mtume sallallahu alayhi wasallam, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Haulai al-anbiya, haulai al-masumun, hawa ni mitume ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi, hawafanyi maasia. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba amewaahidi moja kwa moja ni peponi. Hakuna mtume ambaye kwamba atauonja moto, hakuna, wote ni peponi na wanayakini kwamba wao ni watu wa peponi, lakini saa zote walikimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni mfano ambao kwamba nimeutoa katika Al-Qur'anul Karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aonekana yuwasimama usiku na Sayyida Aisha mpaka miguu ya fura kwa kusimama salatul layl. Sayyida Aisha mwambia Mtume, ya Rasulullah, kunani kujipa dharubu zote? Wakad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume amwambia Sayyida Aisha, awalastu abdan shakura, basi mimi simshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii ambayo kwamba amenipa. Mtume asimama usiku kwa ibada mpaka miguu ya fura, nini wamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kaif mimi na wewe ambao kwamba tuna madhambi milima, twatakiwa tufanye nini kabla ya kumshukuru Mola? Twatakiwa kwanza tumwombe Mola tusamehe madhambi yetu. Mitume hawana madhambi, tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala pepo yake. Akishatuahidi pepo, kisha ndo tusimame kwa ajili ya kufanyaje? Kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, dua ambazo kwamba twaziomba, kuna mambo ambayo kwamba yatakikaniwa ndio mtu yule atakuwa ni mwenye kujibiwa dua zake. Maalasafi shadid, twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kaifa nad'u, vipi twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala? Vipi twamuelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala? Matatizo makubwa ambayo kwamba tuko nayo, twachukulia vitu ni sahali. Mola atatujibu, sashatwambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Mambo hayendi namna hiyo. Kuna mambo ambayo kwamba yatakiwa mtu awe nayo ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atamjibu maombi yake. Na hii ni dasturi hata si kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hata kwa mtu yoyote. Hauwezi kwenda tu wewe ukaenda kwa bosi fulani ama kwa mtu fulani una matatizo yako, kisha mujarrad wa kumwambia tu akutekeleze. La, mambo hayendi namna hii. Ni lazima utatumia wasait, utatumia wasail ambazo kwamba wasaili kama zile zitakufanya wewe ujibiwe maombi yako. Mathalan, wataka kazi mahala, wataka kazi kwa kaunti ala sabili almithal, wewe wajua wazi ukienda direct hautojibiwa. Ndio pale wawatumia watu, wapeleka application, waambiwa hebu nenda kamuone mtu fulani yuko karibu na mkubwa fulani. Zote hizi ni wasail ambazo kwamba ukizifuatilia ndio pale utakubaliwa maombi yako. Basi na kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna wasail ambazo kwamba sio lazima uende kwa mtu fulani, la, waweza kwenda direct kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasaili za Mola Subhana ni kufanya mambo fulani. Moja ya mambo ambayo kwamba tutakiwa tuwe nayo katika kumwomba Mola ni ud'uni au ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola fil hali ya kuwa nyinyi muna yakini Mola atawajibu. Maal asafi shadid, wengi wetu twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala huku mtu ana wasiwasi, namuomba Mola atanijibu kweli? Mola atanijibu, lakini wacha tujaribu. Mola hakujibu namna hii. Ni lazima umuombe Mola una yakini Mola atakujibu kwa njia yoyote ile, hata kama hatokupa lile jambo, lakini itakuwa amekujibu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima ipatikane yaqini, ni lazima ipatikane ikhlas katika kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika matatizo mengine ambayo kwamba tuko nayo, twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na fil hali ya kuwa wewe mwenyewe mchafu mzima, mwili mzima mchafu, sio mchafu wa nguo, la, mchafu wa moyo, mchafu wa akhlaq, mchafu wa una mambo kadha wa kadha machafu. Mwenye kula riba ni wewe, mwenye kula mali ya mayatima ni wewe, mwenye kuwadhulumu watu ni wewe, mwenye kufanya ghushi katika biashara ni wewe, kisha watarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Hadithi ndefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho asema, au hadithi yaelezea, thumma dhakara ar-rajul, yani Mtume akamtaja mtu yutilu safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Mtume amwelezea mtu ambaye kwamba ash'atha, mchafu, akhbara, mwenye vumbi, yamuddu yadayhi ya rabbi ya rab, ambazo kwamba zote hizi ni sababu ya mtu kujibiwa dua, lakini wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram, yeye mzima ni haramu, chakula chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, ameishi katika maisha ya haramu. Fa anna yustajabu lah, vipi atajibiwa mtu kama huyu? Bimaana mtu kujibiwa maombi yake ni kwanza lazima ajisafishe, lazima usafishe moyo wako, lazima usafishe akhlaki zako. Kama wala haramu, wacha kula haramu. Kama una maasia wafanya, wacha kufanya yale maasia, kisha muelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala, uone jinsi gani Mola Subhana atayapokea maombi yako. Lakini hatuko namna hii. Na katika matatizo mengine ambayo tuko nayo yatufanya hatujibiwi dua zetu ni mtu yuataka akiomba papa ajibiwe hapo kwa hapo. Ya Rabbi sina kula, ataka kitoka tu apate mtu ampatie. La, hayendi mambo namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, mtu hujibiwa dua zake maadamu hatofanya haraka. Wa kaifa ya'jal ya Rasulullah? Masahaba wamuuliza Mtume, vipi mtu atafanya haraka? Mtume akamwambia yaqul da'awtu wa da'awtu falam yustajab li. Mtu pale anaposema nimeomba nimeomba wala sijajibiwa. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, muombe Mola, usichoke kumwomba Mola. Said Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika kuyazungumzia masala haya asema saa zingine Mola Subhanahu wa Ta'ala husikia raha ile kuwa karibu na wewe, yani ile saa zote wewe una matatizo, kisha saa zote ile kumwenukia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi ya Rabb, kila siku usiku waamka, Mola husikia raha, husikia raha kukuona wewe uko karibu na yeye, na ndio mara saa zingine hukuchelewesha kukujibu maombi yako. Kwa sababu gani? Yuwataka uendelee kuwa karibu naye, kwa sababu Mola yuwasikia raha pindi akikuona wewe uko karibu na yeye. Na saa zingine Mola Subhanahu wa Ta'ala hatupi tunavyoviomba kwa sababu yetu sisi wenyewe. Ikawa moja ya kujibiwa dua ni ile Mola kutokupa jambo kama lile, ikawa ni moja ya Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuitikia maombi yako, ambao kwamba baadaye waja kuona natija yake. Mathalan, Said Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika kuelezea masala haya akwambia ni kama mfano mtoto amuombe babake. Baba ana nafasi, yuampenda mtoto wake. Leo akimwambia baba nitaka chocolate, mtoto atamletea, baba atamletea. Baba leo nitaka uniletee kigari, baba atamletea. Nitaka uniletee kadhaa. Ni mahaba ya mzazi kwa mtoto wake, lakini hakuna anayetupenda kama Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mtoto ambao kwamba waona babako yuwakupenda, babako hafikii hata ushri mi'shar ya mapenzi ya Mola kwako wewe, lakini utamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala vitu kadha wa kadha, pengine atakupa, lakini utamuomba jambo fulani hakupi. Said Muhammad Mutawalli Sha'rawi akupigia mfano wa huyu baba, kila anachoomba mtoto yualetewa. Lakini leo mathalan mtoto wa miaka 10, miaka 12 amwambie baba nitaka uninunulie bunduki, baba nataka uninunulie musaddas, bunduki. Au mwambie baba, pengine kwa maisha ya kizamani na nini ya akhlaki ya kizamani, baba nataka uninunulie simu. Wazazi wa kizamani baba hatomnunulia simu mtoto wake, lakini wazazi wa kisasa mtoto akibalighi au yuko duna albulugh, akibalighi ni mbali, akishabalighi tayari mtoto ana maisha yake, maisha ya kileo. Lakini mtoto akishajua tu kufungua simu, mtoto leo hununuliwa simu yake. Ndiyo maisha ambayo kwamba tuko nayo, ni mitihani na hayo ni maudhi mbali. Lakini tupige mfano wa hini bunduki Ambapo kwamba hata leo mtoto wako hata kama ni maisha ya kidotcom akwambia leo mtoto wako ni naam, lakini leo mtoto akikwambia baba nitaka uninunulie bunduki, wewe kama baba utamnunulia bunduki mtoto kama yule? Hawezi mnunulia. Kwa sababu gani? Itakuwa ni madhara kwake yeye na ni madhara kwa jamii. Basi na Mola Subhanahu wa Ta'ala saa zingine unapomuomba baadhi ya mambo hakujibu kwa sababu ni manufaa kwako wewe.
Pengine lile jambo akikupa utadhurika, pengine lile jambo akikupa utahasirika, pengine. Na ndio mara Mola Subhanahu wa Ta'ala lile jambo hakupatii, na bali saa zingine hukupatia badali yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yoyote atakayemwomba Mola Subhanahu, Mola humwitikia dua yake. Lakini moja ya katika kuitikiwa maombi ni ile Mola Subhanahu wa Ta'ala kukubalia lile jambo ambalo kwamba wamuomba. Lakini haya ni katika al-umuru dunyawia, hatuzungumzii al-umuru al-ukhrawiyya. Al-umuru al-ukhrawiyya, ukimwomba Mola msamaha kwa shuruti zake, Mola Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja hukusamehe. Ukirudi kwa Mola kwa tauba, Mola mara moja hukusamehe. Lakini katika al-umuru dunyawiyya hatukwambii Mola hakupi, wala hatukwambii usimwombe Mola. Muombe, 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 usichoke. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa saa zingine amekupangia kitu bora kushinda kile. Wewe waomba Mola, ya Rabbi nijalie na mimi nipate pikipiki, ya Rabbi nitaka pikipiki, waona haupati pikipiki, kumbe Mola amekupangia nini? Amekupangia gari. Ushaona sasa, kumbe Mola amekupangia jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, usitake haraka kujibiwa maombi. Mola yusikia raha ukiwa karibu na yeye, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ana wakati wake wa kukujibu maombi yako, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atufikie, atujalie ni wenye